Yaani kiukweli, ukiendelea kuweka steaming au ukiendelea kuweka protein treatment bila kujua utofauti wake kwa hivi vitu viwili, au bila kujua nywele yako inahitaji kitu gani kati ya hii ya protini au ya steaming, nywele zako zitaharibika mno. Haijalishi unaweka unyevu kiasi gani, haijalishi unapaka leave in conditioner ama ni nini, haijalishi unasuka style nzuri, haijalishi utumii moto. Inabidi uzingatie. Sasa leo tunajifunza tofauti kati ya steaming au deep conditioner na protein treatment. Hello hello mpendwa naturalista, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Na kwa majina naitwa Grace Bimz. Chaneli hii inahusika na urembo asilia. So, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa please subscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa kila mara. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena, kwa sababu somo la leo nimelifundisha miaka mingi imepita, sio miaka mitano, nadhani mitano mpaka sita iliyopita, zamani sana. Na watu wengi ni wapya kwenye hii channel kwa sasa hivi, na nafundisha upya kwa sababu watu wengi wananiuliza hili swali sana, yani kila siku lazima nijibu kwenye WhatsApp yangu hili swali. So nimeona kwamba ni vyema nirudie hii topic ili pia na wewe uweze kunufaika. Sawa eh? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Okay, kama mnavyofahamu kabisa kwamba ili nywele zako ziweze kukua vizuri, ziweze kuwa na afya njema, zinahitaji pia kula chakula bora. Si ndio mpendwa? Chakula bora maana yake ipate steaming au protini bora, na sio protini ambayo sio bora wala steaming ambayo sio bora. Sawa eh? So unatakiwa ujue kwamba steaming au protini vyote ni steaming. Yaani deep condition au protein treatment vyote ni steaming. Na watu wengi hawajui tofauti yoyote kati ya hivyo vitu viwili. Si ndio? Deep condition, anaanza na deep condition. Deep condition ni steaming za kawaida. Sawa eh? Deep condition ni steaming ambazo hazijatengenezwa kwa vitu vya protini. Sawa eh? Ni steaming ambayo ni ya vitu vya kawaida, labda parachichi, labda mchele, labda sijui what, moringa, rosemary. Yaani vitu vya kawaida ambavyo sio protini kabisa. Manake hiyo ndo deep condition. Sawa eh? Uelewe kuanzia sasa hivi. Na protein treatment. Hii protein treatment ni steaming pia ambayo imetengenezwa kwa vitu vya protini pekee. Unaelewa mpendwa? Vitu vya protini pekee. Kwa mfano mayai, tui la nazi, vitu vyote vya protini. Kama unavyofahamu vitu vya protini, ujue hiyo ni protein treatment. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi umeelewa tofauti yake kwamba vyote ni steaming. Lakini deep condition ni steaming ambazo hazijatengenezwa kwa protini. Protein treatment ni steaming ambazo zimetengenezwa kwa protini, na ndio maana imeitwa direct protein treatment. Sawa eh? Lakini sasa sio kila bidhaa ambayo unanunua ya protini imeandikwa protein treatment. Wengine tu imeandikwa tu labda nini deep ni nini sijui, hawaandiki pale protein treatment, lakini akilini mwako unatakiwa usome kwamba kwa mfano imetengenezwa kwa eggs, imetengenezwa kwa nini, vitu vya protein, unajua hii ni protein treatment. Sawa mpendwa? Okay, tuende kwenye kinachofuata. Kwa hiyo basi lazima ujue tofauti hivyo vitu na ujue kwamba lazima nywele yako iendane na kimoja kati ya hivyo vitu. Endapo utaweka kitu ambacho hakiendani na nywele yako kati ya hivyo vitu viwili, nywele zako zitakufa na kuharibika vibaya mno. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unapima aina ya nywele zako. Ndio maana kila siku nasisitiza, umeshapima aina ya nywele? Kila mteja ananitafuta, umeshapima aina ya nywele? Bado unapimaje? Nishafundisha jamani, kuna video hapa YouTube nilifundisha. Unaweza ukasearch tu, nilifundisha hiyo video inaitwa namna ya kupima aina ya nywele zako. Utaona nilifundisha kwa vitendo vyote upime nywele zako. Ukishapima aina ya nywele zako mpendwa, utapata matokeo matatu. Nywele yako inaweza kuwa inaelea kwenye glasi ya maji. Unajua namna ya kupima, unaosha nywele zikiwa safi, unanyofoa nywele mmoja. Ukishanyofoa nywele mmoja, unaweka kwenye glasi ya maji, unasubiri dakika 20, utapata matokeo. Nywele inaweza kuwa inaelea kwenye maji au ipo katikati ya maji au ikazama chini ya maji. Hizo ni aina tatu tofauti ya nywele na zina matunzo tofauti tofauti. Sawa eh? Ukichanganya wewe nywele yako inazama chini ukaipa matunzo ya nywele ya juu, unaiharibu nywele yako. Sawa eh?
So ukishajua hivyo sasa, unatakiwa ufahamu kwamba nywele ambayo inaelea juu ya maji ni nywele ambayo ina afya nzuri, ni nywele ambayo ina protini nyingi. Shida yake ni moja tu, haikai na unyevu muda mrefu. Sawa eh? Inapoteza unyevu. Sawa eh? Kwa hiyo hii nywele ambayo inaelea juu ya maji inatakiwa iwekewe unyevu mara kwa mara, iwekewe unyevu wa kutosha. Lakini kwenye swala la protein treatment hapana. Tayari ina protini, ndio maana nywele yako ina afya nzuri. Kwa hiyo hii nywele inatakiwa iwekewe deep conditioner. Umenielewa? Deep conditioner kwa sababu tayari ina afya nzuri, tayari ina protini. Cha kuzingatia ni deep condition na unyevu peke yake. Protein treatment utakuwa unaweka mara moja moja sana ili uweze kuboost ile protini ambayo ipo iendelee kuongezeka kwenye nywele zako. Umenielewa vizuri mpendwa? Lakini sasa wale ambao nywele zao zipo katikati ya maji na chini ya maji, imezama mpaka chini, hao nywele zao zimeharibika sana. Mara nyingi watu hao ni watu ambao wana dry sana nywele, au watu walioweka dawa mara nyingi inaenda mpaka chini ya maji, au ambao mnaweka bleach, au ambao nywele zimezofika sana kwa vitu mbalimbali. Ukipima nywele zako mara nyingi lazima ziwe katikati ya maji au ziende mpaka chini. Ukiweka dawa automatically unaua protein kwenye nywele zako. Ndio maana nywele zinakuwa nyepesi vile. Ukibo dry sana ukapiga pasi, si moshi unatoka, unaua protein, ndio maana nywele zinakuwa zipo nyepesi vile. Ukisuka sana style hatarishi, nywele zinakuwa nyepesi, unaua protein. Si unaelewa? Kwa hiyo automatically nywele yako inahitaji protein treatment ili iweze kurudisha ile protein ambayo umeiua na iendelee ku maintain ile afya yake. Kwa hiyo automatically wewe ni mtu ambaye unahitaji protein treatment. Nadhani umenielewa sasa. Kwa hiyo kama nywele yako inaelea, wewe ni steaming deep condition peke yake. Katikati na chini ya maji mnahitaji protini. Na uzuri wa nywele ni kwamba nywele zinapona, ni kama tu ukiumwa malaria au UTI au nini, ukitumia dawa unapona. Nywele pia, huyu ambaye yupo chini ya maji akihudumia vizuri nywele zake labda kwa muda wa miezi 6 mwaka vizuri, anaweka protini kwa wakati, unyevu, anazingatia vitu mbalimbali. Akija kupima baadaye atashangaa kama ipo chini ya maji, atashangaa ipo katikati ya maji na baadaye itafika mpaka juu, nywele inapona. Huo ndio muujiza mwingine. Sawa eh? So naamini mpaka sasa hivi umenielewa. Na tuna protein treatment bora sana kwa nywele zako. Tuna deep condition bora sana kwa nywele zako. Mikoa yote tunatuma. Dar es Salaam tuna wakala. Jamani, usikose hizi bidhaa. Hiki ndicho chakula cha nywele. Sawa eh? Kwa hiyo wasiliana nasi kwa namba ambazo zinapita hapo, uweze kujipatia bidhaa yako bora kwa ajili ya matunzo ya nywele zako. Ili somo sasa nimelifundisha, nadhani maswali yatapungua. Maana wengi sana mlikuwa maskini hamuelewi, unachanganya. Ukienda saluni hujui unawekewa chochote. Steaming gani ambayo inakuza nywele? Na bahati mbaya watu wa saluni pia wanakuta maskini hata hawajui. Anakwambia tuweka hii ya yai. Hii inasaidia watu wengi sana. Au labda weka hii ya kitu fulani na wewe unaweka. Hujui kama inakusaidia au haikusaidii. Mwisho wa siku nywele zako hazikui, hazifanyi nini? Mara zikatike, mara zifanyeje? Labda ubahatike tu, bahatishe labda inaendana na nywele zako ndio zianze kukua. Lakini kwa sasa hivi umeshajua haya mambo, nadhani utakuwa unayazingatia. Sawa mpendwa? Okay, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Napenda sana, natamani wote tufike pamoja huko kwenye nywele za kuning'inia mgongoni. Sawa eh? Usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwa marafiki zako ambao bado hawajui steaming ni nini, protein ni nini, pia waweze kujifunza, waweze kufanya vitu sahihi kwa nywele zao. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema, matunzo mema ya nywele zenu. Bye, mpaka siku nyingine.